Nini Shemikoi?
Mbona kama unatupa kodi ya kufungwa kufungwa? Simba mtafungwa?
Simba kufungwa ni jambo la kawaida.
Kufungwa na Yanga.
Tumefungwa juzi na FC Berkane.
Kufungwa na Yanga sasa.
Dar es Salaam ngapi ameshatufunga sisi. Tena goli 5.
Mshazoea.
Si kawaida kufungwa.
Mshazoea kwa hiyo.
MVP wa mwaka jana wa Ivory Coast ndio atakuwa MVP wa ligi yetu ya NBC. Embe ya Ivory Coast haiwezi kubadilika kuwa nanasi Tanzania.
Kombe inachukuliwa maeneo mengine, lakini ili kombe inaenda kuchukuliwa mbele ya dabi ya Kariakoo. Huku Simba huku Yanga. Lakini upande wa Simba mashabiki ni kama wanasuasua kuingia uwanjani. Kiasi cha kwamba inawezekana full house ikawa ni kijani na njano. Huoni madhara ambayo unaweza kukutana nayo? Shabiki au mchezaji wa 12 atakosekana kuwepo uwanjani.
Mimi naamini wachezaji wa Simba wameshamachua ni wachezaji wakubwa. Waliwahi kumfunga mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila shabiki ya Simba hata mmoja.
Unaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Adha wa jalla anaendelea kutenda, tumeamka salama na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Allah kwa sababu yeye ndio kila kitu kwetu, na siku zote ameshatwambia, Waswahili wanasema mtaji wa maskini basi ni afya. Akiamka tu na afya njema, akiwa na nguvu, maisha yanakwenda. Baba yetu Adam aliambiwa, Adam utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa uchungu. Tuko katika maeneo ya kujidai, jasho inaendelea kutoka, basi inshallah riziki inaendelea kupatikana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kumuomba aendelee kutupa afya njema sisi na familia zetu.
Shemikoi, tuanzie hapa leo hii majira ya mchana. Young Africans wametoa taratibu juu ya uuzaji wa tiketi na zile tiketi ambazo zilitumika. Pengine Mikoi Kisugu, zimebakia siku mbili kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tiketi tunayo?
Ni swali ambalo ni gumu kujibu, lakini ni swali ambalo umeweka sana kwenye mabano. Wao wana haki ya kufanya kile ambacho walichokifanya, lakini wao ni Yanga, sisi ni Simba Sports Club. Mmoja ni klabu ambayo imeumbwa kwa ajili ya kucheza mpira, ni klabu ambayo ina wanachama wenye weledi mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wache waendelee na utaratibu wao kama jinsi ambavyo walivyopanga. Sisi kama Simba tuna mamlaka ya kuingilia wala kuwazuia katika hilo.
Tutatumia ile ile tiketi yetu au tunakata nyingine Shemikoi?
Ni jambo ambalo litabaki kwa kwangu mimi. Ni jambo ambalo litabaki kwa kwangu, aidha kutumia tiketi ya kwangu au kwenda kukata tiketi nyingine. Jambo ambalo litabaki.
Ila mmekuwa kimya sana. Mechi ya tarehe 15 Simba Sport Club mlikuwa mnaipromote kwa asilimia kubwa. Ila mechi hii Simba Sport Club mmekuwa kimya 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 sana, kimya ambacho kinaogopesha baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, lazima tuwe kimya tofauti na tarehe 15 kwa sababu kwamba mimi naamini kwamba kila mmoja ana akili timamu na muelewa na anafuatilia mambo hususan katika mitandao ya kijamii. Simba Sports tuna vyombo vyetu ambavyo vinatoa taarifa kuhusu ambavyo kila jambo ambalo linaendelea katika klabu ya Simba. Naamini kwamba waandishi mtakuwa na kumbukumbu nzuri. Tarehe 12 Simba ilitoa taarifa juu ya mchezo wetu, wakasema kwamba endapo tarehe 15 ikitokea mabadiliko yote katika mchezo wetu kuto kufanyika, basi sisi tutatambua mchezo mwingine wote nambari 184. Simba walisema hiyo taarifa, na sisi kama wana Simba tuliishi humo.
Amuichambui mchezo Mikoi.
Unasema wewe, sijasema hilo.
Si ndio kutokana na taarifa kwa umma Shemikoi.
Nimesema hivi, baada ya ile barua hakuna taarifa nyingine yote iliyotoka. Na jana msemaji wa klabu ya Simba mlizungumza nanyi waandishi wa habari baada ya mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar pale.
Yeah.
Nini alisema?
Taarifa hizi itatoka.
Tayari imeshatoka.
Tunasubiria.
Basi tuendelee kusubiri waandishi wa habari. Ndugu zangu wa visiwani wanasema mbona mnakuwa na waka? Na ndio maana Simba katika utambuzi wao kujitambua walipoandika barua tarehe 12 jana msemaji anawaambia wana Simba taarifa itatoka juu ya huo mchezo.
Pengine huu mchezo ni mchezo mkubwa Shemikoi Kisugu. Maandalizi pengine yatakiwa yaanze kufanyika mapema, ila mpaka sasa hivi taarifa bado haijatoka. Hii pengine inatia shaka mchezo wa tarehe 25 kwenda kupoteza.
Simba tunaamini michezo yote mikubwa, kwa sababu michezo yote inakwenda kugawa pointi 3. Na hata jana tulipocheza na Kagera tuliamini kwamba ni mchezo mkubwa. Tulifanya maandalizi ya kuendelea katika huo mchezo. Kwa hiyo kila jambo nafikiri itakwenda vizuri, kila jambo itakwenda sawa sawa. Shida ya waandishi wa habari, mmekuwa mnatengeneza sitofahamu sana juu ya huu mchezo. Kwanza sisi wana Simba tuwaambie wanahabari, hapa tulipofika ni ofa.
Hapa nikofika.
Tumeridhika na tunaamini mafanikio haya ambayo Simba ameyapata mwaka huu tumeenjoy sana. Unapozungumzia Simba mwaka huu unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Unapokwenda kumzungumzia Simba mwaka huu tayari ameshapata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, na ikiwezekana Mungu ikimpendeza tunakwenda kucheza Champions League. Leo hii waandishi tunazungumza nanyi, miaka mitatu iliyopita saizi bingwa wa NBC ameshapatikana.
Lakini mwaka huu tunapozungumza mpaka hivi sasa hakuna mwamba yote atakayeweza kutangaza kwamba fulani ndio bingwa wa ligi ya NBC. Hivi tunavyozungumza nanyi, tayari goalkeeper bora wa mashindano ya ligi ya NBC ameshapatikana na atatoka Simba Sports. Hivi ninavyozungumza nanyi, asilimia 99.9.9 mfungaji mwenye goli 16 kwenye ligi ya NBC tayari yuko Simba Sports. Kwa takwimu hizi huasilia, na naamini ndugu yangu Rugano atanielewa vizuri kwa sababu ni mtu wa football. Ukisimama kwenye namba bila ya kupinga, tayari mchezaji bora wa ligi ya NBC ameshajulikana.
Tayari mchezaji bora
Wa ligi ya NBC ameshajulikana.
according to number Shemikoi.
Embe ya Ivory Coast haiwezi kubadilika kuwa nanasi Tanzania. Sikiliza hiyo lugha. MVP wa mwaka jana wa Ivory Coast ndio atakuwa MVP wa ligi yetu ya NBC.
Kwa kigezo cha namba au kuna vingine?
Yes, football tunaamini kwenye mpira kwenye namba. Ukimwona mtu kwenye mpira haamini kwenye namba, sio mtu wa nini? Mtu wa football.
Ila watu wanasema hususan wachambuzi wa soka kwenye swala la MVP wanaangalia contribution yao, kana kwamba watu wakasema Pacome Young Africans akichukua ubingwa Pacome atakuwa MVP. Kama Simba akichukua ubingwa basi Ahoua atakuwa MVP.
Ziko propaganda zinatengenezwa. Na mmoja kutengeneza propaganda mimi namweza nitamwambia ni Haji Sunday Manara. Analala kwenye mitandao. Anawapromota, anatengeneza propaganda ya kuonyesha kwamba MVP atakuwa nani? Atakuwa Pacome. Sio kweli brother. Namba zinaongea.
Ila namba hizo hizo Shemikoi, kuna penalti nyingi asilimia kama 60 hivi.
Penalty ni moja ya kanuni ya mpira. Bingwa wa dunia amepatikana kwa mikwaju ya penalty. Waandishi mnahoji penalty leo? Leo mnahoji penalty?
Pigo huru ambalo
Sawa, penalty halimo kwenye taratibu za mpira wa miguu.
Ipo.
Na kwanza timu ikipata penalty nyingi isifieni, maana yake imefika golini mara nyingi. Na hii ukitaka kudhihirisha mwenye magoli mengi kwenye ligi ya NBC yuko wapi?
Simba.
Wa kwanza, sio? Yaani ukimuondoa tena Charles Ahoua, nenda kwa Ateba na goli ngapi?
13.
15.
Yuko wapi?
Simba Sports.
Nenda kwa Dese Mukwala ana goli ngapi?
13.
Yuko wapi? Maana yake Simba inafika mara nyingi golini kuliko ni klabu nyingine yote na kusaje penalty.
Kwa penalti ni haki yenu.
Ni moja taratibu, ukimfanyia faulo ndani mtu wa 18 inakuwa nini? Penalty. Sio dhambi. Leo niwaambie waandishi wa habari. Tena bahati nzuri ndugu yangu yupo. Huwa kuna muda mwingine anatoka katika taaluma yake anakwenda kwenye uchambuzi. Wakikaa kwenye TV hizi, wakienda kuzungumza hiki, wazungumze uhalisia ili Watanzania waweze kufanyaje? Waweze kujifunza. Watupe heshima yetu Simba, watupe ubora wetu Simba Sports. Moja kwenye timu zilizosauliwa ni Simba Sports. Wengine wakasema tunaipa 4%, wengine wakaipa asilimia. Hivi leo twende kwenye takwimu nzuri, twende kwenye takwimu sawa sawa kati ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans. Timu gani imefanya usajili uliokuwa bora mpaka hivi sasa kwenye ligi ya NBC? Ipi?
Kwenye takwimu.
Yes. Ndio namba hizo naongea.
Young Africans.
Young Africans. Kwa lipi? Takupa ofa. Twende kwenye namba.
Kwa lipi?
Takupa ofa twende kwenye namba ili unaambie kwamba Yanga wamefanya usajili uliokuwa bora kuliko nani? Kuliko Simba Sports. Twende leo kwenye place. Nilikuwa namsikiza ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, anawahimiza Wayanga wenzake, anawaambia tusizubai, tujipange kwenda kupambana. Mnakumbuka mechi ya kwanza namna ambavyo tulivyohangaika kutafuta ushindi? Kazungumza kuzungumza hayo.
Amezungumza hilo.
Sasa muulize alihangaika nini? Yeye Pacome alihangaika nini? Aziz Ki.
Ndio hiyo kodi sasa mimi sijaipata.
Nenda katafute kodi atakupa Ali Shabani Kamwe.
Ila wewe si ndugu yako, pengine tunaweza kuwa najua kodi ya
Yawezekana. Yawezekana. Kuna muda mwingine mtu anasababisha ushindi wa mtu na mtu anasababisha kufungwa
kwa mtu. Kuna muda mwingine
Tuna timu bora Simba. Tupeni maua yetu. Na matatizo yaliyotokea yote katika mpira kwenye nchi mwaka huu, niwaambie ukweli, Mwenyezi Mungu shahidi, chanzo Simba.
Matatizo yote.
Yes. Chanzo Simba.
Iwe kujenga au kubomoa.
Yaani chanzo Simba. Laiti Dar es Salaam Young Africans angekuwa na muongoza Simba zaidi ya point 7 point 8 kwenye ligi, usingesikia kelele hizi. Nyinyi kama ingekuwa washtakiwa ni washtakiwa wa pili, baadhi yenu waandishi wa habari, Mliwaaminisha Dar es Salaam Young Africans kwamba Simba wana kikosi dhaifu, lakini kila wakiamka kichungulia mkuta mnyama anakuja.
Sisi au wao.
Babu amepita anakukatalia wewe.
Mnyama anakuja. Sio maneno vizuri.
Babu.
Maana yake nini?
Nimekuelewa.
Tumekwenda kuonyesha ubora Simba. Tumekwenda kuonyesha kwamba Simba tumesajili timu bora. Tumekwenda kuonyesha kwamba Simba tuna wachezaji quality.
Babu.
Na ndio maana leo kila mmoja anajaribu kuangalia namna ambavyo hali halisi ya mambo inavyotokea. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani
Anakuita bwana.
Afrika.
Afrika.
Mwana fainali.
Yes.
Nenda kamjibu. Sasa Simba
Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Afrika.
Mwana fainali barani Afrika. Tumefanya usajili bora.
Shemikoi, kwa kichi ambacho kinachoendelea pengine kwa Simba Sport Club, inasemekana ndani ya Simba kuna mpasuko, naweza kuchukua alama tatu kama tukienda uwanjani kweli, kwa hii nguvu moja inaonekana kama inateteleka hivi.
Sahi. Ah, wewe bwana unaleta mambo yako.
Shemikoi Kisugu,
Siamini katika kitu ambacho ulichokisema.
hamna mpasuko
Yanga nataka wapishane.
Simba slogan yetu Simba nguvu,
moja. Na mimi najua
na moja ya nguvu moja ya Simba ndio imetufikisha hapa ambako. Kwa hiyo kama unasema ndani ya Simba kuna mpasuko upi?
kuna mvutano, wengine wanataka timu iende, wengine timu isiende.
Sasa leo mwandishi wetu tusaidie. Nani na nani wanavutana?
Ndio hapo Shemikoi Kisugu.
Ah, no, umesema wewe. Umesema ndani ya Simba kuna mvutano, maana yake wewe unajua nani na nani wanavutana.
Kuna miongoni mwa wanachama wa Simba tuliongea nao juzi kati, wakasema kwamba kuna tafaruku kidogo kati ya upande wa wanachama na mwenyekiti na mwekezaji wenu
Na mwenyekiti,
Nani kasema?
wanachama wa Simba.
wanachama wenzenu wa Simba, wanachama wa Simba Shemikoi.
Wanachama ni nani? Kwa sababu kuna muda mwingine Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Na mpira wetu umebeba propaganda sasa hivi. Waandishi nyosheni. Ili kuonyesha Simba umoja upo, mshikamano upo. Uliona jana uwanja wa KMC ulijaa kuja? Nani walokwenda pale? Tuambieni nani aliyesema?
Acheni uongo, ulijaa wapi ule uwanja? Ule uwanja ulijaa?
Watu walikuwa kama una magepu hivi Shemikoi,
100% uwanja watu walikuwa wamejaa.
No.
na yale magepu ndio ulikuwa nayaona
Labda wewe macho yako na makengeza wewe shehe.
Ila shehe, kwa hichi kinachoendelea kweli tutachukua alama tatu, manake Simba wanajua wakiwa moja kwenye jambo lao lolote lile wanaweza kupata matokeo kwa timu yoyote ile. Ila kwa hichi ambacho kinachoendelea hususan mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club, wengine asilimia kadhaa wanataka timu ile ikacheze, wengine wanataka timu kwenda kucheza.
Shida wana Simba mnawasemea.
Wanasema wenyewe Shemikoi.
Nasema hivi, Simba mnawasemea. Wanachama wa Simba ni weredi. Wanasikiliza sana uongozi wao uliokuwa. Na ndio maana baada ya kujua hili, moja ya viongozi wa Simba jana ametoka hadharani kuambia wana Simba taarifa atafanyaje? Itatoka. Acheni kutengeneza propaganda.
Kwa bado mna ile taarifa ya awali ile ya kwamba hamchezi mchezo wowote.
Yes. Kwanza hakuna taarifa Simba aliyosema kwamba hawachezi. Nenda kasome barua, ile barua imeandikwa kitaalamu.
Alisemaje sasa?
Irejee, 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 irejee,
Wewe ambao unabisha sasa kama ikuandikwa hivyo iliandikwaje?
Barua imeandikwa endapo mchezo
irejee.
Mchezo
utaahirishwa tofauti na tarehe 15 Simba hawatakuwa tayari.
hamtashiriki mchezo wote wa namba 184.
Baada ya hiyo barua kutoka, kuna barua nyingine imeshatoka.
Haijatoka barua yao.
Tuwa vumilivu.
Kwa tubakie na ile sasa.
Tuwa vumilivu.
Kwa hiyo tubakie na ile sasa.
Yes, tuwa vumilivu. Ndio ripoti ya Simba.
Shemikoi, kwa hicho ambacho kinachozungumzwa hususan kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club, nilibahatika kufanya naye interview mwanachama mmoja wa Simba Sport Club, anasema za ndani watu wanasema tajiri hatoi fedha.
Yes, inawezekana tajiri asitoe fedha, anatoa fedha yeye kampe hongera.
Inawezekana?
Tajiri atoe fedha, yeye ndo anatoa fedha, mpe hongera.
Ila kimtazamo wako naona tajiri hatoi fedha.
Nasema hivi, yeye sikasema tajiri atoe nini?
Fedha.
Yeye anatoa fedha, mpeni hongera.
Na kulikuwa kuna kikao cha mwenyekiti.
Brother, ngoja nikwambieni waandishi wa habari. Kuna muda wengine lazima tukae katika mstari ambao unaweza kujenga siku moja. Leo unapozungumzia klabu ya Simba, kwa mwezi mmoja inatumia zaidi ya milioni 500 kwa siku 30.
Yeah.
Simba ina mradi gani? Wanapata wapi hela? Acheni maneno yenu bana.
Tajiri anatoa fedha.
Acheni maneno yenu.
Yale ni maneno tu Shemikoi.
Acheni maneno yenu.
Rai yako kwa mashabiki wa Simba Sport Club.
Kwanza niwapongeze, wameonyesha kwa wao kwa mashabiki bora mwaka huu. We support team Usiku, support timu mchana, support timu Dar es Salaam, support timu nje ya Dar es Salaam, wamesupport timu nje ya Tanzania. Mmoja katika mashabiki bora, lazima tukubali mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Ubora wao, umoja wetu ndio uliopelekea kuona namna ambavyo timu imefanya vizuri. Mimi naamini ligi ya mwaka huu kama nilivyosema awali tumefanikiwa. Lakini moja uliosababisha timu iweze kufanikiwa ni mashabiki wa Simba kwa ubora wao na umoja wao walioonyesha. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana, tuendelee kuipa support timu yetu inshallah. Mimi naamini mwakani tutarejea tukiwa wazuri zaidi.
Na maandalizi yafanyike Shemiko.
Tunafanya maandalizi ya Champions League mwakani, usajili tunaanza muda sio mrefu.
Kisugu, kombe liko pale, afu dabi kwa mara ya kwanza, haitokei mara nyingi sana.
Unasema kombe?
Ndio kombe naliona liko pale. Yanga huyo hapa, Simba huyo hapa. Kila mmoja anataka pointi 3. Lakini mwingine anataka pointi 1 tu.
Unajua, ngoja niwaambie Lugano, ngoja nikwambie. Si kila kombe linapatikana baada ya watu kucheza. Si kila bingwa anapatikana baada ya mechi kufanyaje? Kuchezwa. Nendeni mkaangalia rekodi nzuri mwaka 2001 2002. Bingwa nchi alipatikana vipi? Lugano.
Ya mwage hapo, ya mwage.
Bingwa nchi alipatikana vipi?
Tupe kodi hiyo. Miaka mingi imepita hivi.
2000 tu hapa juzi 2001. Kwa kuna muda mwingine kanuni inaweza kuamua kumtambulisha bingwa.
Kodi yako?
2001 bingwa alipatikana pasipo ligi kuchezwa baada ya Yanga kugoma. Hawa Yanga ndio waliosababisha mashindano ya muungano yafe. Walipangiwa kucheza na Jamhuri Pemba. Nisikilizeni vijana nikwambieni.
Sikiliza Shemiko.
Yanga wakasema sisi Pemba hatuendi. Unajua Yanga utata wa kwanza leo.
Ni wagomvi wagomvi sana.
Kwa bahati mbaya wakati ule kanuni ya kwenda mahakamani ya kiraia mnaruhusiwa. Mpira unataka kuchezwa jioni, Yanga saa 7 amekwenda kwenye mahakama za kiraia. Nani anaweza kubisha hili? Nani anaweza kabisha hili? Mama mmoja yule mheshimiwa hakimu anakwenda kuisimamisha mpira mashindano ya muungano. Wakati huo katibu Mwina Sefu Kaduguda, mtafuteni atakupeni historia hii. Ndio Kaduguda kwa mara ya kwanza anapewa jina. Anaitwa jina gani we? Simba wa Yuda.
Jina linatokea hapo.
Kaduguda anachukua majina ya Simba Sports, anachukua majina ya Mtibwa Sugar, anapeleka kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lugano bingwa sio mpaka acheze, kuna muda mwingine kanuni inaweza kuamua kupatikana bingwa.
Nataka unipe picha sasa, kwa sababu hii ni ligi. Mara nyingi ilikuwa sawa, sawa, nisikize vizuri.
Nimesema kanuni inaweza kwenda kuamua hata bingwa apatikane.
Ligi mara nyingi anatangazwa bingwa mapema, kombe inachukuliwa maeneo mengine, lakini ili kombe inaenda kuchukuliwa mbele ya dabi ya Kariakoo. Huku Simba huku Yanga. Lakini upande wa Simba mashabiki ni kama wanasuasua kuingia uwanjani, kiasi cha kwamba inawezekana full house ikawa ni kijani na njano. Uone madhara ambayo unaweza kukutana nayo. Shabiki au mchezaji wa 12 atakosekana kuwepo uwanjani.
Mimi naamini wachezaji wa Simba wameshamachua ni wachezaji wakubwa. Waliwahi kumfunga mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila shabiki ya Simba hata mmoja. Kwa hiyo kutokuwepo mashabiki wa Simba kusababisha wachezaji wa Simba kutokwenda kutimiza majukumu yao. Yawezekana. Yawezekana.
Yawezekana nini Shemiko?
Yawezekana.
Yawezekana nini Shemiko?
Mbona kama unatupa kodi ya kufungwa kufungwa? Simba mtafungwa?
Simba kufungwa ni jambo la kawaida.
Kufungwa na Yanga.
Tumefungwa juzi na FC Berkane.
Kufungwa na Yanga sasa.
Dar es Salaam ngapi ameshatufunga sisi tena goli 5.
Mshazoea.
Si kawaida kufungwa.
Mshazoea kwa hiyo.
Lugano wala hiyo sisi alitusumbui. Lakini kuna muda lazima tusimame kwenye mstari. Huwezi ukatoka kwenye moja ukaenda kwenye 7 kwa sababu unaogopa kufanyaje? Kufungwa. Timu ya mpira lazima ushinde, timu ya mpira lazima ufungwe, na timu ya mpira lazima
Ndio maana nyinyi mmesimamia kwenye msimamo wako. Sasa kodi nimeipata hii.
ipi hiyo?
Hii ya kusimama kwenye ile barua ile ya mwisho. Na masuala ya kanuni uliyosema Shemiko.
Jana mliongea na msemaji wa Simba, mkaongea naye.
Tumeongea naye hivyo hivyo kama ulivyosema wewe Shemiko.
Amesemaje? Kwamba
Na nyinyi itatolewa hapa taarifa. Nyinyi mwenyewe muendelee kusimama pale pale.
sawa. Waandishi niwashukuru sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri mlifanya.
Imekuwa muhimili mkubwa sana kwenye soka letu kwenye nchi hii.
Naomba unyoshe vidole vyako kwa tunamalizia, nyosha vidole vyako vyovyote, saini yote ya vidole.
Mimi naamini moja wa watu ambao waliochangia kufika hapa tulikofika ni waandishi wa habari. Imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mpira wetu. Niombe muendelee katika hicho, muendelee kusimamia katika msimamo ili kuhakikishia tunaisaidia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Malizia kwa maoni yako kwa mashabiki wa Simba.
KISUGU, usisahau, nataka tu vidole vyako kama viwili, kimoja, vitatu, vingapi? Wewe onyesha tu vyovyote vile.
Kwa bahati mbaya vyote vimekatika vile.
Maoni yako kwa mashabiki wa Simba
Nimesema nawapongeza mashabiki wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya.
kuhusiana na mchezo wa dabi. Kuhusiana na mchezo wa dabi waje mashabiki wa Simba.
Waende uwanjani wasiende?
Ni mitazamo ya mtu. Kwa hiyo watakavyoamua wako sawa wenyewe. Huwezi kumpangia mtu shughuli yake.
Okay, shukrani.